Nyau ya kwako haijajikunja, ya kwako haijajikunja, maana we mwenyewe shepu huna, shepu yako mshumaa. Una shepu gani nyau? Birthday yako watu mpaka wamekucheka kwa gauni uloivaa, umejitia mpaka kigodoro malaya. Huyo Husna sijui kama ndio haja kuazima kigodoro, mmeenda kumsingizia mtoto watu eti kamwazima kigodoro, sijui kama hujazima wewe. Nyau huna la kunichamba, huna la kunichamba nyau. Aha. Wewe mwenyewe jua linakupiga nyau, kwa sababu usingekuwa unanifuata unaniambia Shishi nikufanye mpango na wewe uje Omani. Mara ngapi unaniambia nikufanye mpango uje Omani, maisha yamekushinda? Mara ngapi shoga yangu? Mara ngapi? Nakuchanga unavyokuwa unatokana mashahala. Dula hajataka kukuleta Omani kwa sababu we huna mwanaume hakukubali. Suka unaitafuta passport private malaya. Nyau, jiproud kwa wengine, mimi sijiproud kwangu. Mimi sina maisha sawa. Sina chochote sawa. Eti unajidai nimejenga, eti unajidai nina hichi. Ndio maana yanapokuwa akikushika unakuwa unaenda kupiga magoti kwenye mikopo, akupe mikopo. Nyoo, sio anakuwa anakufungia mikopo usipewe. Magoti unapiga. Mbwa wewe nyoo. Nyau nisikilize, nimechukua mkopo sawa, kaja kuchukua kitanda. Nikuulize nawe una nini malaya? Kikubwa ulichokuwa unacho una nini? Unajidai umekodi nyumba nzima. Una nyumba nzima gani uliokodi wewe? Nyumba umekodi hapo kituo cha polisi cha hapo wapi cha hapo Jang'ombe kimekushinda, umeshindwa kulipa kodi ukahama. Hela ya mkopo ulioipata na shoga zako mara CCM mkaenda mkakodi nyumba, mkaenda mkachanga pesa mkakodi nyumba nzima, unajidai una nyumba nzima. Kitanda wewe una kitanda hicho. Kitanda si umeenda kuchukua juzi tu hicho kitanda chenye cha 250,000 ukajidai una kitanda nyau. Wewe una nini? Wewe mwenyewe una nini malaya? Una nini? Nyau una nini? Mimi sina kitu sawa, lakini sijawahi kukaa kwenye group nikajiproud. Sina kitu, lakini sijawahi kukaa kwenye group nikajiproud nyau. Samahani. Sina maisha, sina kitu, lakini sijawahi kukaa kwa watu nikajiproud. Wewe una nini nyau? Una nini nyau? Nyau una nini? Wasio kujua wakina Mauzinde, sijua wakina Mamu, unaokokiwa chamba waliokuwa wakujua maisha yako, wewe una nini? Nyau, nimekuacha huna simu malaya, nilikuacha huna simu, umekopa Tigo na hujamaliza kulipa. Kwani uongo hiyo simu ya Tigo unaongelea hapo? Jamani. Watu waliokuwa wakujua ndio utawatambia mjini. Sio unasingizia Aziza Aziza. Ako kwa Aziza atakuja kumkuta mambo Aziza Aziza, kila kitu Aziza Aziza, kila kitu Aziza Aziza. Uongo nyau, nani hakujui? Nani hakujui? Unakuwa unajiproud mbele za watu fulani, si uongo, unamwambia akubali. Kwani nani hakujui nyau? Nani hakujui? Nani hakujui nyau? Eh? Mimi sio kama wewe, maisha wakikunyima mkopo unapiga magoti. Mimi sijawahi kupiga magoti kwenye mikopo. Unaishi kwa sababu ya mikopo na Dula unajipendekeza kwake kisa anakulipia marejesho. Kwani uongo nyau? Na umshukuru Bimisha anakuwa anakuombea marejesho kwa Dula. Kwani uongo? Unajidai kila siku Dula eti mimi ananilipia marejesho. Dula mimi ananilipia hichi. Na kuangaliaga tu navoropoka ukuma wako huko kwenye group waliokuwa wakujui maisha yako. Mau, shoga yako anatumia simu ya Tigo. Ngoja simu Tigo aje ashindwe kulipa marejesho ya Tigo. Mjue kama ndio kabisa ana mikopo mpaka kaenda kukopa. Hiyo simu mnamuona anazungumza nao anatamba nao mjini ni ya Tigo ya mkopo. Analipa shilingi 1000 kila siku. Mpo kama mlikuwa mjua na group. Anakutambeni nyie aloko hamumjui. Ana maisha gani nyau? Akikwambeni sijui mimi sio kama wewe, akitia mimi sio kama wewe, mnamuona kweli mwanamke wa maana, hana mambo mjini. Mimi nina tumbo, mimi nina shepu mbaya, mimi nina hivyo, lakini nyau we huna mambo mjini shoga yangu. Oho, nyau nakuzidi, nakuzidi. Sawa, mimi ng'ombe nzima nina madeni, nakuzidi mie. Shoga yangu we mwenyewe unadaiwa, mimi nikasome chuo kikuu. Mpaka watu walishasema wanamwachia Mungu. Upo shoga yangu, jang'ombe nzima nina madeni wapi? Wapi? Na sehemu zangu zinahesabika za kusema nadaiwa. Bi mkubwa Hamisa anadai 10,000, Pendo anadai 5,000. Kurusumu hela yake ilishalipwa kwa shilingi 85,000. Wewe kwa kibibi unadaiwa. Yaani unadaiwa sehemu nyingi nyau, udaiwi wewe. Mpaka kikundi cha braki unadaiwa, kina bibi wanakudai shoga yangu. Wewe uniambie mimi nadaiwa? Shoga yangu tafuta la kunichamba. Mimi mjini wanikopeshe kwanza kwa taarifa yako, kwa sababu mimi mtu nikimsikia ananisema ananidai kwa watu, mimi basi kashajilipa. Mbona nishaliongelea hiyo? Siku nikimwona kaka kimya ndio nampa pesa yake. Upo shogangu, mimi nawe nani anaodaiwa nyau? We unadaiwa mpaka pa kuweka uso wako huna. Unagombana na watu shoga yako mpaka mmepigana matarumbeta huko, mmeenda kuvunjiana vitu mko kwa Dula, si kisa madeni? Kisa madeni pia.
Na kumchamba mdogo wake, si ndio hicho? Dada, punguza mdomo, yatakuja kukukuta utayajua mwenyewe. Nisikilize Ode, kwa jinsi ninavyomjua Nyau, angekuwa pasipoti kashaipiga picha, mambo kwa ushahidi. Aipige picha tuione hapa. Wewe mumsikie hivyo hivyo, mwanamke unajiproud. Hujawahi kubadilisha sidiria toka na kujua. Sidiria moja hiyo hiyo kama mchezaji mpira wa Simba. Mwanamke mchafu wa kuone usoni tu. Kubadilisha nguo za ndani. Shogangu, bora mimi na utumwa na Arabu na bora mimi mkimbizi unavyosema wewe, kwa sababu mimi kwetu kujui, mtaisha kusema mimi mkimbizi ninavyotumwa mimi. Wewe unaotumwa na Dula kila siku kukufira mradi ya kulipia 36,000 marejesho. Mala huna la kunitukana. Huna la kunitukana Nyau. Mimi na wewe nani mkimbizi na mtumwa? Unatamani maisha ushachoka hayo ya kufirwa ovyo na Dula. Upo Nyau, huna la kunichamba. Mkabadilishe sidiria kwanza we malaya we, mpaka uje utambane na mimi. Nyau, huna pasipoti. Ukiwa na pasipoti na kunya hapa mpaka Zanzibar. Wewe ukiwa na pasipoti Nyau. Nyau huna pasipoti, ungekuwa na pasipoti ungekuwa usharusha kwenye simu hapa. Una pasipoti we? Una pasipoti we? Oh, Shishi, naomba unielekeze ulivyopata pasipoti yako shoga yangu, kwa sababu mimi na bwana iko Ulaya, kumbe unatafuta gia kuja Omani ujidai umeenda Ulaya. Mauzinde, mchukueni shoga yenu umlete Ulaya. Maana anatamani kuja Omani lakini anaona ataanza vipi? Maisha anakupiga shoga yangu, kazi kupiga magoti kwenye mikopo. Umshukuru Bimisha na kuaga na kuombea marejesho kwa Dula, unajidai Dula anakulipia marejesho kwa hiari yake. Maana anakushangaa unavyomtambia mankuli. Mwanaume hakutaki kazi kumng'ang'ania kisa anakulipia 30,000 ya marejesho. Tena kwa Bimishi kwa Mbinde. Upo shoga yangu? Nya wewe unajifahamu? Nya wewe unajifahamu? Au waliokuwa hukujui kwenye grupu ndio wanakuona mwanamke wa maana, unavyokuwa unajitamba humu wanakuona bonge la mwanamke, kumbe mbwa chokoraa. Wallahi Mauzinde, Nyau ile kabati la kuweka nguo hana kama Shishi. Mau godoro alikuwa na kigodoro inchi 6. Au nikwambieni maisha yake, alikuwa na kigodoro inchi 6 na ndio anachokilalia mpaka leo, inchi 6 5 kwa 6 ndio aliyokinunulia kitanda hicho anachotamba mjini. Upo wewe una nini? Wewe unajitambua pia Nyau? Mwanamke mchafu maisha ya jui. Una nini Nyau na wewe? La kunichamba unalo shoga? Wewe unajitambua nini hapa? Aka mankuli shoga yangu. Yaani shoga yangu, bwana wako anatembea na mwanamke mchafu basi tu ndio hawa wanaume hawajui cha kuchagua, chochote wanaokota.